Simanzi, oh majonzi.
Usiniogope, mimi ni raia mwema tu. Isitoshe nimekuja kukusaidia. Unaweza ukaniambia wale ni kina nani na kwa nini wanakukimbiza?
Wale ni walinzi wa babangu. Wameagizwa waje kunikamata kwa sababu sitaki kuolewa na mtu ambaye sio chaguo langu.
Ina maana mila hizo bado zipo katika kijiji chenu?
Zipo. Na babangu ni mfalme kwenye hicho kijiji, lakini bado anang'ang'ania mambo ya kale. Siwezi kuolewa na mtu ambaye simpendi. Nisaidie kakaangu.
Sawa, pole sana.
Sawa.
Ila kama hutojali, twende huko.
Ona sasa, nilikwambia pita kulia, mimi nipite kushoto. Nimeshamkosa sasa.
Unanilaumu mimi tena, si ndio? Wewe si ndio ulikuwa mbele na maana macho yako hayaoni au?
Sasa chief, tunaenda kumwambia nini?
Sikia nikwambie, huu sio muda wa kulaumiana, sawa? Cha kufanya, turudi nyumbani, alafu chifu tutajua tunamwambia vipi, sawa?
Sawa, turudi.
Twende nyumbani. Chief, yule binti tumemkosa.
Mmemkosa? Basi tutamshughulikia huyo.
Mwanangu Machemko, miaka 2 imepita sasa tangu mke wako amefariki. Unaonaje ukichukua uamuzi wa kuoa tena?
Ni kweli unachoongea shangazi, lakini katika hiki kijiji bado sijaona mwanamke ambaye anaweza akakava nafasi ya mke wangu.
Kwa hiyo inanilia ugumu sana kupata mwanamke.
Kuhusu swala hilo la mwanamke, niachie mimi shangazi yako, wala sitokuangusha.
Sawa.
Hiyo ndio historia fupi ya maisha yangu.
Pole sana kwa magumu ambayo umeweza kuyapitia. Historia yako ya maisha inafanana kabisa na historia ya maisha yangu. Ila nikuhakikishie kitu kimoja. Najua umepitia kuna wakati mgumu sana. Najua umepitia kuna vipindi vigumu sana. Ila mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega. Siwezi kukuangusha. Naomba nikukaribishe sana hapa nyumbani. Hapo unapopaona ndio nyumbani kwangu nakoishi. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani.
Asante sana. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Nashukuru sana.
Mwanangu Mwaija, yaani nina furaha mwanangu. Amepatikana mchumba ambaye anataka kukuoa mwanangu. Kwa mwanangu, fanya yule kijana akuoe.
Huyo mwanaume unaosema ni nani?
Machemko mwanangu.
Mama, hicho unachokizungumza mimi haki, yani sijakiafiki kabisa, kwa sababu yani huyo mtu unaoniambia simpendi, mimi na mtu wangu ninayempenda.
Mimi si ndo mamako? Na mimi ndo nimesema mimi kama mama yako. Unavyoona hawa vijana hapa kijijini, si unaona hawajaolewa na wapo kijijini. Unajua bahati kubwa sana kupata mchumba, afu wenzako wako kijijini hawana mchumba, wanazurura tu mitaani. Sasa mimi nimesema kama mama yako, sitaki kusikia neno lolote. Utaolewa na Machemko. Mimi ndo mama yako na nimesema.
Hapana mama, kwa nini unanilazimisha niolewe na huyo mtu ingali mimi nimeshakwambia sitaki?
Mimi mama yako ndo nimesema.
Lakini ungenielewa na mimi pia. Hata huyo nayekwambia ananipenda pia na mimi nampenda.
Huyo ni wa kwako. Mimi nimesema Machemko atakuoa.
Karibu.
Mi ni rafiki yake na Kimweli, sijui nimemkuta.
Hapana, hujamkuta. Ametoka asubuhi na mapema sana. Na nafikiri yupo karibu anarudi. Karibu msubirie.
Asante, nitarudi.
Sawa.
Nitarudi.
Ah, bwana Machemko.
Hey.
Habari yako bwana?
Salama bwana.
Ndio. Mbona leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana? Kulikoni?
Hamna bwana. Sema nimeona umechukua.
Eh?
Nimeona umechukua.
Nini tena hiyo?
Si umechukua?
Unajua bado hujanifungukia bado. Hebu funguka basi.
Aha. Nimetoka hivi nyumbani. Nimekutana na shemeji bwana.
Yaani umeniwahi kidogo tu, umeniwahi kidogo tu yani. Nilikuwa nataka nije nikutambulishe. Ila kama hutojali tunaweza kwenda wote.
Yaani kwa wewe kama kunitambulisha, ungekuwa ushanitambulisha kitambo nishajua. Yaani wewe huna neno lolote la kuniambia kwa sababu. Ila sema nini? Kwa sababu nimeshamwahidi shemeji kwamba nitarudi baadaye. Mimi acha niende hivi afu nitarudi.
Sawa, baadaye basi.
Si mpenzi wangu, huu unamuona hapa ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Machemko. Machemko, huu unamuona hapa ni mpenzi wangu, anaitwa Sima.
Nashukuru kufahamu sana shemeji. Karibu nyumbani kwetu.
Ah, asante. Hata mimi nashukuru kukufahamu. Unatokea kwa gani hapa kijijini kwetu?
Mimi natokea kijiji cha pili. Ni mtoto wa kwanza wa Chifu Maka.
Oh. Karibu.
Asante.
Basi sawa. Katuandalie andalie kidogo vichai na vimiogo kidogo ili tuendelee kula.
Sawa.
Sima, mama, nakupendaga sana.
Ah, I see. Umechagua? Umechagua chombo hicho?
Eh bwana, nimeokota dodo chini ya mbuyu.
Umepata wapi hichi chombo?
Acha kabisa. Unajua wakati mwingine mazari kama haya bwana. Yaani uambiwa tembea uone. Sasa mimi wakati wa kutembea tembea ule ndo nilikuokotea ile dodo.
Ah, ina maana unataka uniambie kwamba kuna vipengele vyako unanifichaga?
Ala, swali gani hilo sasa?
Da. Hongera sana ndugu yangu.
Ah, na mimi nashukuru. Ila hongera hiyo isipite mipaka, isivuke.
Ah, usiogope.
Karibu, nikusaidie nini?
Nimemkuta Kimweli.
Hapana, hujamkuta.
Kaenda wapi?
Yupo shamba toka asubuhi. Nafikiri sasa hivi atakuwa njiani anarudi.
Oh. Na wewe ni nani yake hapa?
Mimi ni mpenzi wake na Kimweli.
Mpenzi wake?
Ndio.
Kumbe wanaume ni waongo. Muda wote ule alikuwa ananiongopea.
Pole sana dadangu. Wanaume ndivyo walivyo. Pole.
Pole, malaya mkubwa wewe.
Unasemaje?
Wewe ndio kuniambia pole. Wewe ndio umesababisha mimi mpaka huyo Kimweli haji kwangu.
Kwani wewe ni nani yake? Kama ni hivyo, basi kuna kitu ambacho umekiona kwangu. Upo? Wewe hauna. Sijui kama tunaelewana.
Simanzi, oh majonzi. Simanzi, oh simanzi. Simanzi, oh majonzi.